Iwapo una mchumba, kuna time ambayo inafaa. Characteristics of a quality time. This is marriage mathematics, dear, dear listener, wherever you are. Characteristics of quality time. Now that's why I'm beginning my teachings this morning, dear listener, by affirming to you, iwapo una mchumba, una mpenzi wako na hana time na wewe, kuna time ambayo ako mahali na mtu. So sasa kudanganya ati ako busy anafanya kazi, ama ako busy anasoma, ako busy sijui nini, ako busy sijui na hiki na kile. Watu ambaye na mtu anakupenda hawezi kuwa busy. Ana find time na wewe. Characteristic of a quality time. Don't just spend time with your partner. Make sure it is quality time. How will you know it is quality time? How will you know? It is not just about sex, dear listener. You can meet someone and you have a discussion and it just end there. Kuna vitu ambavyo mtazungumza mkia, yani kuna hata mafunzo mengine utayapata na utayafanyia kazi siku za baadaye. Na huyu mtu au yani I don't know niweke namna gani. Kuna watu utakutana na wao, Mungu atakutana na wao na wewe, atakukutanisha nao watu. Watakuwa watu ambao watakuelimisha tu na kazi yao imeisha. It is not just about sex when you meet someone. It is not rushed. Wewe umekutana na mchumba wako, wewe mbio ni ya nini jamani? Unakaa na wasiwasi kama mlango ya jikoni. Eh? Wacha kuwa na mbio. It is not about paying bills and money. Remember, I have talked about the elder sister is money and the younger sister is a woman. So most ladies wanakuwa topic zao zinakuwa ni pesa, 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 bills, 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 bills hazilipwi na mawe, ni pesa. So hao conversation yao yote inakuwa tu ni kwa pesa, pesa, bills, bills, money, money. Na wanaume wanapenda sana mambo ya sex. Sasa tudanganyane. Yeah. Akili yao yote tu iko hapo. Ukifungua box unapata tu hapo hapo hapo. So wanatafuta pesa kufurahisha mwanamke ama dada mdogo wanatafuta dada mkubwa kufurahisha dada mdogo. Ndio wapate kitu wanataka. Kwa sababu dada mdogo ndiye amebeba hiyo kitu ambayo wanataka. Na dada mdogo hawezi kubali kama bills zijelipwa, kama pesa haijatolewa. Dada mdogo anataka pesa. Yeah. Anataka dada mkubwa kuwa kwa mikono yake ndio ayeyuke. Tukubaliane leo. So when you have a quality time together, sometimes unaacha mambo ya bills unaweka kando. Mambo ya pesa unaweka kando. Mambo ya kufikiria mambo ya kujamiana kama ni mwanaume weka kando. Sasa hapa ni kuzungumza tu hapa, inaitwa quality time. Kwanza unazungumza na akili yako inafikiria vile bills, vile utaingia salon, vile kutakuwa. Yeah, mwingine anafikiria tu vile ataingia tu ndani ya nini, ya 18 na amalizane na yani hiyo picha toa. Have a quality time. There is no insulting words used. Hakuna maneno ya matusi ambayo inatumika. Mkiwa mko pamoja, quality time. There is plenty of eye contact. Mnaonana hivi jicho kwa lingine. Ukizungumza. Both of you get a chance to talk. Mtu anazungumza, huyu anazungumza. Huyu anazungumza, mnazungumza, sio kugombana, mnazungumza mkifurahia. None of you feels judged. Hakuna mwenye anaona kwamba anahukumiwa. The talk makes you both feel relaxed. Unapata umetulia tu. Ukipata time umetulia. Yeah. Mnazungumza na umetulia. Ndio inaitwa paradise. The talk has plenty of compliments. Hey, unamsifu mwenzako na mwingine anakusifu pia. Both of you feel safe to share your thoughts. Una mawazo yako unafunguka tu, unazungumza mawazo yako bila kuogopa. And there's what we call that emotional connection. Unakuwa na ile ka connection fulani ka emotion kanakuwa connected. Kwa sababu mko open kwa each other. And there is a reassuring touch. Na kuna kule unashua mtu I love you, unamwashua. Yeah, I'm with you in this. Mtu anaona kweli ni ukweli. I'm with you in this. We are together in this.
Mtu anaangalia anaona kweli ni ukweli, si ati kuzungumza kwa uongo. Unajua kuna watu ambao ni waongo hadi yani hata wanaweza kudanganya ya, unajua tu ni mchana lakini anakuambia ni usiku kwa sababu ni muongo tu. Kuna watu ambao wako na talent ya uongo. Kuna watu ambao ni waongo. Acha nikueleze, hujai kutana na watu ambao ni waongo. Hata unamueleza sahi si ni mchana, anakuambia hapana usiku na ni mchana. Juu unaona hapana ni usiku. There are people ambao wako na talent ya uongo. They will never be straight up or straightforward. Ni waongo. Yani kama wanarithi uongo sijui kutoka wapi. There are people ambao they are very very ni waongo. Wanaishi maisha ya uongo. Na mtu kama huyo hawezi badilika unless akutane na Mnazareti. Kuna watu ambao wako na tabia ambayo unless wakutane na Mnazareti ndiye anaweza wabadilisha. So ukikutana na mtu ambaye ni muongo na uwe ndio umeolewa ama wamekuoa ama umemuoa, bwana, unless akutane na Mnazareti, kwa sababu mambo yake yote atakuwa ni ya uongo. Hata wakati ambapo anabidi kuweza unajua wanasema kwamba huwezi kuokolewa hadi unakuwa unakiri makosa yako, unakiri dhambi zako mwenyewe na kinywa chako. Lakini sasa kuna mtu ambaye atafunika mambo ambayo ameyafanya, lakini unless akutane na Mnazareti. Kuna wengine wameua, wengine wamefanya maabortion, they will never speak out. Aseme bwana, katika miaka fulani mimi nilifanya abortion, niliua. Sasa hiyo damu tule tutoto ambao tungezaliwa inamkula hadi leo. Akikamuka tu namna hii inamkula. Mtu kama huyo anahitaji Mnazareti, kwa sababu kuna vitu ambavyo alifanya na vinapelekea results ambazo anazipata, na mshahara wa dhambi ni mauti, unless mtu akutane na Mnazareti. Sasa when you are in marriage you have to be open. Open up your past so you can, na wewe mwingine usijaji mwingine kwa sababu amezungumza ukaanza kumjaji. Muombe wakati huo, muombe kwa sababu na atubu. Akishatubu basi. Kuna watu ambao wamefanya vitu vingi sana wameficha, they will never share. Najua wanaume huwa wanafika mahali ujanja. Hata mwanaume akiwa ni msharati, anafikanga mahali ujanja inaisha, anashikwa. Wanawake akiamua kufunika, anaweza kueleza kwamba hey, unajua unaweza nilikuwa nasikia mahali wana crack ka joke. Jamaa ameoa, ako na watoto 7. Hey, good night mother of 7. Akalimwa. Good night father of 1. Na mtu amesomesha watoto hadi chuo kikuu. Kumbe kwa watoto wote mtoto wake ni mmoja peke yake. Na alianza joke. Hey, good night mother of 7, good night mother of 7, good night father of 1. Jamaa alianguka chini. Wanawake kitu wanaweza ficha kitu na utaijua. Ya kuficha. Lakini wanaume huwa wanashikwa mahali. Wanaume huwa wanashikwa mahali. Unasikia box la mwanaume, hata leo ukiambia mwanaume kitu atafika pale amesahau. Na ulikuwa unasema mwanamke box lake limeunganishwa ni kama box la waya. Lina connect, lina connect, lina connect, lina connect, lina connect. Hata ukiambia mwanamke kitu usifikiri hata atakosa kusema. Ataambia rafiki yake, rafiki yake ataambia rafiki yake. Yaani box yao ni kama waya, ina connect. Ni kama wifi. Wifi. Ina connect huko huko. Mwanaume ukimwambia kitu akifika pale hata amesahau ulimwambia nini. Mwanamke box yake hey, ni kama waya. Imeconnect, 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 imeconnect mpaka imeconnect sijui wapi. Na akiamua kuficha kitu hutaijua. Hata ukiwa kachero utachoka. It makes you know each other better. Sasa hii quality time ambayo mnakuwa naye na mtu inabidi uanze unamjua vizuri. Mnazungumza, unamjua tu pole pole. Unamjua tu pole pole, pole pole, quality time. Lakini kama huna quality time utajuaje mtu ambaye ni msiri? Hey, there is an emotional bond. Wakati ambapo mna connect pamoja ile quality time, mnakuwa na emotional bond leading to tears of release of or a smile or laughter. Mnakuwa unapata mwingine analia, Hata ule mwenye anaelewa na confess asema bwana, najua mwaka fulani nilifanya makosa fulani. Naambia usijali, Mungu amekusamea. Si umetubu ama nikuongoze kwenye toba. So unajua unamsaidia mtu asiende jehanamu kuwa kuni. Unamsaidia aende mbinguni. Yeah. Atubu, aokoke, apokee Kristo, aishi maisha matakatifu. Yeah. Unamsaidia kuokoka. Kwa labda Mungu amemleta ndio wewe tu utamuokoa yeye asiende jehanamu. Sasa usipokuwa mtu wa kuzungumza na yeye, uweze umchape uinjilisti, aokoke, umlidi kwa kuokoka, atubu, hata atakuwa kuni. Kwa sababu watu wako na pasi zingine ni mbaya. Hizo pasi kama watu wasema bwana wae, waangalie pasi za watu wengine bwana. Ukiangalia kuku amekula wapi utamchinja. Kuna wengine pasi zao sasa asipofunguka azungumze, alafu baadaye unamwambia unamlidi kwa toba. Atakuwa kuni. Najua heaven ni real na hell ni real. Na haimaanishi kwamba kwa sababu wewe umeoa mwanamke ambaye labda ameokoka, wewe hujaokoka, mtaenda na yeye mbinguni. Wewe ni wewe peke yako. Huwezi enda na mtoto yako, huwezi enda na bwana yako. Bwana yako atakuwa kivyake, wewe na wewe kivyako. Lakini bwana yako anaweza kusaidia hapa chini uishi maisha matakatifu, kwa sababu unapompokea Mnazareti hakumbuki madhambi zako za nyuma. Na kutokea hapo unaishi maisha matakatifu na kusonga mbele. Na hii haiwezi kuja tu kwa sababu tu ya mpaka watu wanazungumza. Talk, have quality time together. Sio mambo na business, sijui na nini na shopping na nini, school fees na nini pale. Hey, mtu anakuwa ni kama ATM. The talk leaves both of you feeling loved. Kule kuzungumza kunawacha nyinyi wote wawili mkiwa mnapendana. And the talk makes both of you want more of such talks. Yale mazungumzo yakiisha vizuri, unatamani hata siku nyingine muweze kuzungumza tena. Sababu lakini sasa unajua siku hizi watu ni wasiri sana. Unapata watu ni waongo, alafu watu ni wasiri, alafu watu wanafunika mambo. Utafunika kwa mwanadamu, lakini huwezi funika kwa Mungu. Na siku ikifika, hakuna kitu ambacho Mungu anaficha. Sasa ndio utaona, hey, kumbe fulani alikuwa hivi. Hey, picha video ikitolewa hivi, na kuna siku video itatolewa. Video itatolewa. Hey, kumbe alikuwa hivi. Hey, kumbe alikuwa hivi. Yeah. Afadhali wakitoa video, wewe huna wasiwasi. Hata unakaa chini unaanza kuona kweli hii maisha ilikuwaje. Ukaendaje? Series inakuwa ni tamu sana. Unaangalia wanamalizana na Cantona Joseph, wanaingia kwa mtu mwingine tena. Si wakati ambapo video inatolewa hivi, kwa sababu uliishi maisha machafu, unatamani kujificha na huwezi jificha bana. Sasa yenye video inatolewa, sinema inatolewa, hakuna kujificha. Afadhali ikianza kutolewa, unakaa chini, sasa ndio time yangu imefika. Unakaa chini unataka kuona vile maisha ilikupeleka. Ulipoamuka ukianguka, ulipoishi maisha ambayo yanampendeza. Hata unakaa chini na unaanza kuwatch video. Series inaenda mpaka inaisha. Lakini kama series ilikuwa ni mbaya, unatamani ardhi, unatamani sijui nini, ujifunike blanketi sijui gani. Na one funny thing, hakuna kukwepa. Hakuna kukwepa. Paka tu series watu waangalie, hapo ndio wanajiuliza maswali. Kuna story fulani nilibaki nimeshuhudia siku moja. Hizi simu watu wanarithi. Mtu anarithi simu ya mtu, na huyo mtu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mambo mengi sana mabaya. Sasa hizo video wakati inafika miaka ya hiyo wakati zinajitokeza tu kwa simu, zinajitokeza. Yeah? Wewe imagine watu wanakuona ulikuwa mtu muungwana, wamesema hai fulani alikuwa muungwana. Alafu wakati video zinaanza mwaka mmoja imeisha, miaka mbili, video zinajitokeza. Hey, yeah. Yaani paka wanashangaa, kumbe mtu alikuwa namna hii. Kwa sababu hiyo picha wewe unaweza kuwa unaona kumbe umesave mahali, zinakuja tu. Zinakukumbusha kwamba mwaka fulani ulinisave mahali fulani. Alafu bwana, hey, kwa sababu simu mtu alirithi, aliyerithi simu ndiye anajua siri. Anajua siri. Hey, nyinyi mnaonanga tu watu. Mnaonanga tu watu. Simu inakuandika unaoa huko. Unaweza patia watu magonjwa ya moyo. Watu ambao walikuwa wamekuamini sana, alafu wanakutana na video zingine zinakaa ni kama bana. Ishi maisha matakatifu. Na ndoa iko namna hiyo. Hii ndoa ambao na watu wanasema wanapenda ndoa. Waingia ndani ya ndoa. Ndoa ina mambo yake. Lakini mtu ambaye anaishi ndoa ambaye inapendeza Mungu, Anaenjoy ndoa sana. Yeah. Ndoa kuna uzuri ndani yake. One, ukiwa wewe ni mwaminifu katika ndoa, mke wa ukimwi haitawapata. Unless labda mtu aenda apata ajali, na ajali hakuna ambayo itakuwa ati sasa wewe una ukimwi. Haujafanya saa, haukufanyiwa surgery. Hata surgery inachungwa vizuri sana. Inamaanisha wewe ni msharati. Kwa sababu asilimia kubwa ni ya usharati. Yeah. Unajua, sometimes the topic that we speak, we are speaking things that are there. Wewe unaangalia. Utakosaje kuanguka kwenye siafu? Alafu maisha ya mahangaiko, mnaacha watoto kwenye mashida na saa hii Trump amekataa dozi haitoki. Wenye wako na pesa ndio watakuwa wananunua. Sasa kama unainama lanja, ukuli lanja, ukuli utatoboa chakula na fridge yako, hata una fridge. Kwa sababu lazima ukule balance diet, ukule vizuri. It's just good to live light. Na hata hiyo achana na hiyo sasa. Unaweka dini yako kwa sababu ya kupenda mapaji. Mungu hapa it's a designing, ni kama ile maji ambayo ni deep, deep, deep waters. Hauwezi, ndio nasema bana, kunywa maji ya kisima yako, maji maenge ya kwenye kisima yako. Lakini ukiwa unakunywa maji kila mahali, unakunywa kila maji, kila maji. Ukikunywa maji ambayo imeko na kipindupindu ndani, uanze kuhara na kuendesha, utajua unaanza kuhara saa ngapi? Ulikunywa maji wapi? Kunywa maji ya kisima yako. Lakini hii mambo anasema hapana, hakuna mwenye aliniona unajifunika blanketi mahali unalala. Bwana, hakuna mwenye alikuona, lakini Mungu alikuona. And such topics you cannot, kwa mfano mimi ningekuwa napita barabara ambayo si nzuri, I cannot speak such a topic because ninazungumza aje wakati ambapo mimi ni player kwenye kiwanja. But speak hata dunia mzima isikie, kwa sababu I know what I stand for. I can stand for what I say. So ninaweza zungumza kuhusu kwamba usipende usharati kwa sababu najua sifanyi. Na si ati mimi ni chuma. Hapana. Mimi ni mwanadamu. Mimi ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Lakini kwa sababu kuheshimisha Mungu inanifanya vitu vingine siwezi nikafanya. Na si ati sikutani na watu nazungumza na wao. Nakutana na watu nazungumza na wao. Lakini najua boundary yangu nimeiweka wapi. And that is marriage mathematics natumai. Hivyo ndio Mungu alitaka tuzungumze leo. Natumai itakusaidia sana.